Taarifa zetu baadaye. Lakini tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba familia moja katika kaunti ya Pokot ya Magharibi sasa inaitaka serikali kuwasaidia kutafuta miili ya watoto wao 7 baada ya kusombwa na maji yaliyosababishwa na mafuriko. Haya yanajiri huku idadi kuu ya watu ambao waliofariki katika kaunti ya Pokot Magharibi ikiwa ni kati ya watu 52 hadi 60 kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi. Na kama anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei, kwa sasa hali si hali katika kaunti hiyo ya Pokot Magharibi.
Tunaambua nyayo hadi kijiji cha Mwino ambacho kimejikita katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hapa tunakutana na Josephine Kape pamoja na mumewe Kapeli ya Ranyang wakiwa na mwanao Hosea Kapel. Familia hii imesalia watatu baada ya wanao saba kusombwa na maji baada ya mvua kunya kupita kiasi. Kapel na mkewe walikuwa wamewaacha wanao ambao ni kati ya miaka 19 na miaka 7 wakaelekea shughuli za kanisani. Lakini waliporejea nyumbani mida ya saa 4 usiku wakapata nyumba yao imesombwa na maji. Wanao walikufa maji na miili yao haijapatikana hadi leo.
Na tena mpaka saa hii watoto wangu wote ni 8, lakini mmoja alipeleka chini akabakisha hiyo. Wote 7 wote akatoka. Saa hii hatuna chochote.
Mwanao Hosea aliponea chupuchupu baada ya kusombwa kwa maji na kupata majeraha usoni.
Tulipoteza vitu mingi kwa boma, pesa 200,000, alafu bodaboda naye hakuna, ng'ombe yote ilitoka sote.
Maji na nyumba yote, shamba ilienda, watoto walienda, tulienda na watoto, tulikuwa wasita, watoto wawili wakaenda, sisi na baba na watoto wawili tukabaki.
Aidha, tulikutana na waathiriwa wengine ambao hadi sasa hawana pa kwenda.
Tukaenda sasa tukapoteza watoto wawili, kijana na msichana.
Ni mafuriko yalianza huko juu kwa boma yetu, tulipoteza watu 4, tulizikwa sai.
Haya yanajiri huku wawakilishi kutoka baraza la magavana wakisisitiza kwamba sharti serikali kuu itie juhudi ya kuwasaidia waathiriwa.
So you can see the number is between 52 and 60.
We still want to appeal for more support. This is a disaster, and no one should be blamed.
The settlement in this area need to be relooked completely afresh in order to make sure people are moved to safer areas, that the probability of occurrence of such incidences is going to be minimized.
Nasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Kwa wazazi hawa wawili pamoja na bwana mdogo huyu ni uchungu ulioje kuwapoteza wanao saba. Sasa wamesalia tu na roho mkononi. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Moino.